Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya jarida ambapo tunazidi kudadavua masuala ya kitaifa ambayo yamezidi kulizonga taifa hili, kuliacha taifa likiwa katika hali ya hatihati. Lakini maafisa wa usalama na vile vile Rais William Ruto amehakiki kwamba usalama wa kila Mkenya ataulinda na utalindwa na maafisa wa usalama humu nchini. Tumeona kikao kikifanyika kule Kisumu, Abubakar.
Yeah.
Nyinyi kama wanaharakati hapa Nairobi, mnaweka mikakati ipi ya kuwazungumzisha makunena na wale Gen Z katika maeneo yenu kama vile Kibera?
Unajua kazi ya mashirika ya kijamii ni kazi ngumu sana. Na hii kama tuseme hii shirika la kijamii kama lingeweza kusapotiwa na serikali kikamilifu, tungekuwa tumewapa au tumewapa jamii kitu mzuri sana. Kwa sababu sisi ni watu wa kupigania haki za wale ambapo sauti zao haziwezi kutokea kama zetu. Napata tunaingia pale sometimes, wakati kulikuwa na mafuriko, najua tulikuwa hapa na wewe, tulikuwa tunapigiwa simu, hapa kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Unapata tumefika katika maeneo yale. Yaani wako radhi kutuongelesha sisi mashirika yasiyokuwa ya serikali, watuambie kile kinachowasibu kuliko kuambia mtu yoyote, hata kama chief katika eneo lile. Wako sana free na mashirika kama sisi wako as in, wanaona ni wako na uhuru ile wa kujieleza.
Uko huru.
Na si jambo tu hili kama ile limefanyika majuzi. Mimi nimesha kutembea katika maeneo yale, watu inafaa tuseme kama ofisi ya jaji, ofisi ya president wa Supreme Court iweze kutoa majaji waweze kuingia katika hivi vijiji, waweze kuambia watu jinsi sheria inavyokuwa. Unapata mtu pale katika maeneo ya Kibera ameshikwa, kijana wa mtu anatozwa faini na polisi karibu 20,000, ambapo kilipelekwa kotini ni kitu ya shilingi 200. Unaona, ni mambo mingi tu, lakini ile kitu nimeona Kisumu ni kitu mzuri sana. Unawaleta hao vijana, mnakaa nao chini, unawauliza mnataka vipi. Na nyinyi kama KTN mmefanya jambo mzuri sana kuweza kupeperusha hiyo taarifa. Hizo ndio taarifa mzuri katika hii wiki, ni baadhi ya taarifa zile ambazo tunafaa tukue tukisikiza. Vijana wameweza kukalishwa chini na wataongea na wale wakubwa wao, waambie hivi ndio tunataka, na kukienda hivi basi tutakuwa ni wenye kupata suluhu kwa wale matatizo kidogo au mengi tunazoendelea kuyapata.
Katika taarifa ya jana ambayo ni taarifa naweza isema ni ya kijasusi, iliashiria kwamba wanasiasa pia waliingilia mchakato mzima wa maandamano haya, wakitajwa wanasiasa kadhaa kutoka Nairobi, wanasiasa kutoka Bonde la Ufa, wanasiasa kutoka eneo la Kati, kwamba wamekuwa wakichangia kwa hali moja au nyingine, mmoja akitoa fedha, mwingine akiandaa mikutano. Unadhani wanasiasa wameunyang'anya huu msukumo wote na kuufanya wao kwa malengo yao fiche? Wameuteka nyara yani,
Of course, of course, of course. Hata nikwambie ni kitu tunachoendelea kuona tangu maandamano haya yaanze. Wale watu sasa wenye wanaongea juu ya hii maandamano sana sana ni viongozi wa kisiasa. Wewe umeona mrengo ule wa Azimio, wamekuwa wakiongea kila mara, lakini hakuna Gen Z aliyekuja mbele pale mkamhoji atanatoa press kusema iko hivi, iko hivi. Sasa unapata walisema kila mtu ni kiongozi, walisema kila mtu ni kiongozi, yoyote anaweza toa taarifa kwa vyombo vya habari.
kwa sababu wenyewe hawana kiongozi. Ndio.
Sasa mimi nimeudhika sana na umesikia wakati viongozi wetu wanasimama na hao ndio wanataka kuchoma nchi yetu. Kwa maana kuna vitu mingi sana tumeweza kuongea pale kwa ground. Kuna mtu ameniambia kwamba pia hatutaki wale marais wastaafu waweze kupewa pesa yoyote. Ile pesa wanayopewa ni mingi sana, inaweza andika vijana karibu 30,000, na hiyo ni kama kaunti mzima. Wakati unaona viongozi wa Azimio wanakuja pale, badala wakuja waseme hatutaki zile pesa tunazokuwa tukipewa kama nini, na iende itafutiwe vijana wenye hawana kazi, lakini wakikuja wale wanalenga kiongozi mwingine. So unaona, mimi wakati nimekuwa maeneo ya Embakasi, kuna vijana pale, unajua ukiwa katika na vijana pale unauliza uliza, na mmoja ataropoka aseme siwezi enda town kuandamana kama sijapewa kitu yangu. Unaona? Lakini sasa siwezi thibitisha, lakini yeye amesema. Inamaanisha lazima vipo, lazima wanalipwa,
Zipo kwamba wamekuwa wakilipwa. Ni taarifa ambayo ipo kwenye umma kwamba walikuwa wakilipwa wakienda kwenye maandamano.
ndio ile mrengo ingine iweze kuharibia hii mrengo ingine ionekane ifanye kazi. So unaona? Lakini mambo yapo tu ni mengi, lakini mimi nataka kuwatahadharisha sana vijana ambao wanatumika. Juu pia mimi nimeingia katika maeneo ya town ndani hapa CBD, Niko na marafiki zangu pale wana biashara, na kweli kuna rafiki yangu mmoja aliweza porwa simu zake zote zote, karibu simu ya karibu milioni 2, na ni mkopo alichukua benki.
Ndio.
Wewe unajua riba ya benki sasa iko juu sana.
Ndio.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA pia nimetumwa, imekuwa ikiwapushi sana wafanyabiashara. Unapata wamefungia wanabiashara mapins juu hawajalipa hili au lile.
Walipe kodi.
Alafu pia makaunti zetu kunyanyasa wafanyabiashara. Leo unaamka ulikuwa umesha lipia permit shilingi 10,000, lakini ukiamka next day unapata imefika 20,000. Na wakati uko katika maeneo ya kazi unapata kuna wengine wametuma just for extortion. Kuna rafiki yangu sana pia ameniambia mwenyewe, ameniambia kwamba yeye anateseka sana, ni mwanabiashara, licha kuwa na riba ya juu ya loans, hongo zile katika maofisi za serikali ndio upewe sabuni. Kanjo pia wako pale, wakikupea hiyo leseni yao lazima wakufuatilie tena uwaongeze kitu kingine. Inafanya sana hata kama ungepata kitu ya maana na ukamwajiri mtu mwingine akaweza kusaidia, ni ngumu sana. Ni vitu tu ni mingi kabisa katika hii Kenya.
Umeingia mahali ambapo ndio zogo lote lilipotokea, ushuru.
Yes, yes, yes.
Unapokaa mitaani, wao wanadhani ni ushuru gani uliwakwaza zaidi, na wao pendekezo lao ni lipi labda?
Kwanza la kushangaza ni kwamba Wakenya wanataka kulipa ushuru. Wamesema hata ukiongeza shilingi 10 kwenye mkate, huo mkate tutaukula, lakini nao uhakikishe ya kwamba watoto wote wa taifa la Kenya kule Samburu wasikose sodo au sanitary pad. You get? Juu it is Kenyans for Kenyans. Hawana shida. Jinsi hizi pesa zinavyotoa, unatoa hata hii mkate hata ikifika shilingi 5, wanataka tu huduma na accountability.
Wanataka huduma,
Hiyo ndio kitu watu wanataka. Mtawaja kataa kulipa ushuru hata kwa hiyo ndio nimesema tukilipa na ifanye kazi, sisi hatuna shida.
lakini maisha yanazidi kuwa magumu, uchumi unazidi kuwa mgumu. Wengi hiyo shilingi 10 inaweza kuwa Kibera wanaweza, lakini huko Samburu ulikokutaja kwamba hawatoweza kununua huo mkate.
Kwanza kile kitu naweza kuambia kwamba hakuna siku maisha ishawahi kuwa rahisi. Maisha inapanda.
Kila siku.
Alafu mimi kuna kitu nataka kuambia Wakenya ya kwamba sasa hivi ukiuliza Mkenya, hata mwanasiasa Mkenya muulize ni nini shida haswa inayofanya hali ya maisha inaenda juu. Kila Mkenya atasema ni ushuru. Lakini mimi kwangu si ushuru.
Ni nini?
Mabadiliko ya tabia nchi inachangia sana, climate change inachangia sana, population inachangia sana. Umesikiza? Sisi wakati tulikuwa tunazaliwa tulikuwa karibu watu milioni. Nilizaliwa wakati wa Moi alikuwa mamlakani, na huu mkate ilikuwanga inatoka shilingi 10, lakini hata kuinunua hivi kunaonekana wewe ndio mdozi katika maeneo.
Bado
Sasa hivi naona okay, ndio maisha iko juu, lakini naweza mudu vitu kidogo kidogo pale nikapeleka mtoto wangu shule. Unaona? Na ndio nataka kuambia wanasiasa pia wanajaribu kuleta ile information iko mbaya kwa wananchi. Unajua wewe ulikuwa wakati Moi alikuwa anatoka mamlakani, walisema maisha yamekuwa mbaya, wacha tumuondoe maisha ikuwe mzuri. Wakati aliondolewa Kibaki akaja, bado alimwandamania akasema unga ni revolution. Hakuna siku Mkenya ashaisema maisha ni mzuri.
ndio.
Lakini pia tunasema binadamu, unaona?
Ndio hulka ya binadamu.
Lakini pia tunafaa tushukuru wakati Mungu amekupea ile kitu, hujalala njaa na nini na nini, tusemezane. Tuseme nimeshukuru Mungu leo akanipea hiki. Hakuna mtu anaweza kuwa na kila kitu. Na ujue huu ushuru si sisi tulizoanza, si Ruto alianzisha, si Uhuru alianzisha, si Marekani walianzisha. Hii kitu iko katika Qur'ani tukufu, vitabu vitakatifu. Kama ni Qur'ani inasema, na hiyo tu ni kile pia viongozi wetu wa kidini wamefelisha watu. Kwa maana Qur'ani inasema rokota ushuru, lakini kwetu ni ya kujazilia ile deficit yenye umekosa. Ukope deni na uwe mwenye kuilipa.
Kulilipa, ndio.
Umesikiza? Na pia ukipata kizuri na umpee maskini.
Ndio.
Pia kwenye Biblia wamesema kwamba ule aliye nacho ajaribu kumsaidia maskini. Kumbe walijua kitambo sana kutakuwa na maskini sana wengi duniani na watahitaji usaidizi.
Kusaidiwa, ndio.
Umesikia? So hata Yesu mwenyewe tuliambiwa alilipa ushuru, alimtuma Petero akatoa ile coin kwenye samaki na akaweza kulipa ushuru. So ushuru haukuanza jana. Ni vinye tu tunaitumia hiyo ushuru ndio inaleta shida. Tungekuwa tunaitumia mzuri, watu hawana shida tena kulipa ile ushuru yenye wanaitishwa.
Naam.
Yeah.
Tukimaliza kipindi hiki, kauli yako ya mwisho itakuwa ni ipi?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba hao vijana wetu wa Gen Z naweza waomba hivi waweze kupata kiongozi, itakuwa rahisi sana.
Kwenye kiongozi wanasema viongozi duniani kote wamekuwa wakichaguliwa alafu baadaye ndio wanaotumika kuwagawanya, wanabaki kujinufaisha wao wenyewe, wengine wanabaki kuwa wao ndio wanakuwa dhalimu zaidi.
Hiyo tu ndio njia, because hata pia kina Kobe wako na kiongozi, Kuku wako na kiongozi, makanisa yako na viongozi. Na itakuwa ngumu sana kwenda kuzungumza na rais. Tumetafuta vijana wawili kwenda kuzungumza na rais, na ile hali, umesikia, ile hali sasa imekuwa hivi, unaenda kuzungumza na rais, ukifika huko na wale wapambe wa rais waweze kukupea kitu kidogo, kila mtu anaenda kivyake. Kuna Gen Z mmoja nilimuuliza unataka nini? Akasema mimi nataka tu kuwa kwa serikali. Sasa ni kila mtu anajipigania yeye mwenyewe. Lakini kama tunaweza kuwa tuko na chama kimoja cha Gen Z ambaye kitakuwa kinapigania tu hali za Gen Z, waweze kupata ule mtu wa Gen Z mwenye atakuwa anakaa kwa bajeti kwa ile kamati ya bajeti. Alafu pia nilikuwa nasema, na hii ni ya mwisho na ni ya muhimu, mswada wa bunge uwe tuseme kama yale makadirio waziri wa fedha awe akileta Januari kila mwaka, tupewe kama miezi 3 kupitia na tupeleke, tupeane recommendation. Si ile unapewa anasoma kesho alafu naletwa after before 5 days.
Lakini kulikuwa na kikao cha kukusanya maoni ya bunge.
Achana na hicho kikao. Hicho kikao ni wale wanaita wapambe wao, wanakuja wanakaa pale, wanapewa soda, wanaenda. Kikao halisi ni hii, tupewe haya makadirio mapema tuweze kuyasoma. Gen Z waweze kutumia Gen Z wao kwa manini kule kwa counties na kila mahali, alafu wana report back kwa ile mtandao. Na kuambia hapo ndio itakuwa ni njia mwafaka ya kuparticipate. Huwezi fanya participation yenye inaenda kumaliza miaka mingi na siku 5 na umeitwa kwa hoteli KICC, hata pengine hata wewe usipokuwa mwanahabari huwezi ruhusiwa pale juu hujulikani pale. Unaona? So hiyo ndio nasema ya kwamba tubadilishe jinsi ya kufanya vitu.
Ndio.
Yes.
Asante sana.
Nashukuru.
Ni Abubakar Omanyo ambaye ni mwanaharakati huyo ambaye ni amekuwa akitetea haki za binadamu na vile vile kutetea haki za wananchi mashinani, hususan katika uhusishwaji katika uongozi wa taifa, uongozi wa kaunti, kuhakikisha kwamba sauti za wananchi zinaweza kusikika. Kufikia hapo mimi sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha jarida Alhamisi hii, niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.